South Africa's beauty and
Sekta ya mapambo nchini Afrika Kusini ni mojawapo ya sekta kubwa zaidi hapa barani. Licha ya kupungua kwa kasi ya uzalishaji wa bidhaa kutokana na janga la COVID-19 na amri ya kusalia ndani ya miezi 6, hitaji la bidhaa za kiasili za kujiremba limezidi kuongezeka. Sirabel huunda baadhi ya viungo vya bidhaa nyingi ambazo tunazipendelea. Afisa mkuu mtendaji Luke McLan anaeleza jinsi kampuni hii inatengeneza bidhaa kwa ajili ya soko la kimataifa.
Sirabel is a cosmetics ingredients business.
Biashara yetu inahusisha nta, aina tofauti za nta ambazo hutumiwa kama msingi wa kuchanganya na kutengeneza bidhaa za mapambo. Kisha tunatengeneza bidhaa ambazo hutumiwa kwa bidhaa nyingi ambazo unazipata kwenye maduka. Kisha hivi karibuni tuliongeza mafuta ya kiasili ya Afrika ili kutumiwa katika utengenezaji wa bidhaa ambazo zinaweza zikauzwa duniani kote.
The end formulations, we make products that go into those formulations which are sent around the world.
Sekta hii haikusazwa na athari za COVID-19.
It's been an interesting experience for us. So we were lucky to come into off the back of a very strong COVID, off the back of a very strong first quarter, so we had some time to but we've seen significant impact.
Imekuwa hali ya kusisimua kwetu. Tulibahatika kuingia katika kipindi cha COVID baada ya kupata faida nzuri katika robo ya kwanza ya mwaka. Kwa hivyo tulikuwa na muda wa kujipanga, lakini tumeathirika.
So it's consistently about 25 to 30% drop in demand, which we have seen since the month of May.
Tulishuhudia kupungua kwa hitaji kwa asilimia 25 hadi 35 tangu Mei. Kwa hivyo bidhaa zetu zikipungua, hatukuwa tunashuhudia watu wakiagizia tena kama ilivyotarajiwa.
So once stocks have been running low, we weren't seeing the reorders typically in terms of where, it's particularly in color cosmetics.
Kuhusu ni wapi haswa, ni katika bidhaa za rangi kama vile mapambo ya uso, macho, midomo na kadhalika.
So what transforming into makeup, eyeliner, lipstick, etc.
Hitaji la viungo vya kiasilia limekuwa likiongezeka na huku ujuzi na kipato cha wateja kikiongezeka, watu sasa wanatafuta bidhaa ambazo zinaashiria asili yao. Sirabel imegundua mtindo huu na inaunda bidhaa ikilenga soko hili.
There's a range of different ones. So there's some that are unique,
Kuna baadhi ambazo ni maalum kwa Afrika Kusini na kuna baadhi ambazo ni maalum kwa Afrika. Kisha kuna baadhi ambazo ni za dunia nzima, kwa mfano moringa ambayo inaweza ikapatikana katika sehemu nyingi duniani.
different areas around the world. Others like baobab oil.
Zingine kama mafuta ya mbuyu na Kalahari Desert Melon ni maalum kwetu, lakini ni mchanganyiko wa mambo tofauti na tunataka viungo vitoke katika sehemu za kipekee ili tuwe na utofauti wa ujuzi wa kiufundi.
But again, we differentiate ourselves on their technical performance.
Mtindo wa nywele za kiasilia uliwahi kuwa sekta ndogo tu ya kipekee, lakini sasa unaendelea kuwa na umaarufu mkubwa ambao umefanya mashirika makubwa kama vile Sirabel kuwekeza katika bidhaa za soko hili. Mathabe Molise anamiliki biashara ya mtandaoni inayokidhi mahitaji haya.
So Beauty on Tap is a marketplace for
Tulianza kama programu ya simu ambapo ungetafuta huduma kupitia app yetu. Baada ya hilo, watu wakaanza kutuuliza kama tunaweza kuuza bidhaa za urembo na kwamba tunahitaji soko ambalo linauza bidhaa hizi kwa wanawake weusi, na kwa hivyo tukaanzisha duka la mtandaoni kwa jina Beauty on Tap. Kimsingi, ni soko ambapo watu wanaweza wakapata bidhaa safi za urembo na zinginezo kwenye programu moja. Hatukujua kwamba iwapo kuna amri ya kusalia ndani, watu watakuja kwenye duka la mtandaoni kununua bidhaa zao za urembo na zinginezo, na kwa sababu saluni zilikuwa zimefungwa, watu walihitaji bidhaa za nywele na wengine kusema kuwa hawajui kutengeneza nywele zao. Kwa hivyo, tulishuhudia ongezeko kubwa la ununuzi katika tovuti yetu.
on our website.
Part of the fun in buying
Moja ya manufaa ya kununua bidhaa dukani ni kwamba unaweza kuifanyia jaribio kabla ya kununua, lakini hii imekuwa ngumu kutokana na COVID-19.
COVID-19 has made that impossible.
Makampuni mengi yamekuwa yakiongeza matangazo na mauzo yao mtandaoni hasa wakati huu, lakini kwa kampuni kama Switch Beauty ambayo tangu mwanzo imekuwa mtandaoni, janga la COVID-19 lilileta changamoto tofauti.
From a purely e-commerce perspective,
Kwa mtazamo wa biashara za mtandaoni, Afrika Kusini ina matatizo mengi haswa katika uchukuzi. Kwa hivyo wakati mwingine kusafirisha bidhaa kutoka eneo moja hadi lingine sio rahisi au nafuu kama unavyodhania. Kisha ukiongezea swala la bajeti, Inazua maswali, kwa hivyo mtu kuingia dukani kununua bidhaa inakuwa rahisi kuliko kuwa na data ya kuingia mtandaoni na kuamini kampuni kiasi cha kuipa taarifa zako za kadi ya benki. Naweza kusema kuwa hatujazoea biashara ya mtandaoni kama nchi zingine.
Amri ya kusalia ndani nayo imepiga jeki kwa kiasi kikubwa sekta ya ununuzi wa bidhaa mtandaoni nchini Afrika Kusini.